Ni wasaa mwingine tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya habari za michezo na burudani. Karibu tena, ni siku nyingine tena tuweze kufahamishana na kupeana zile update michezo na burudani kitaifa pamoja na kia. Subscribe, basi fanya hivyo, subscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. E bwana, leo nina habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna taarifa kutoka nchini Misri zinadaiwa kuwa striker wa kikosi cha Piramidi Fiston Mayele ameandika barua ya kuomba kuvunja mkataba na timu yake hiyo, huku Simba wakitajwa katika kumsajili kwenye dirisha lijalo la usajili. Iko hivi, Mayele amefikia uamuzi huo mgumu baada ya kushindwa kupata namba ya kudumu kama ilivyotarajiwa, ikidaiwa kwamba anataka kurejea ligi kuu Tanzania bara, huku chaguo lake la kwanza likiwa kwa Simba ama mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe kwa hivi karibuni kulikuwa na taarifa ya mshambuliaji huyo kutaka kutolewa kwa mkopo na kuhusishwa na timu mbili za hapa Tanzania ikiwemo Simba pamoja na Azam FC. Mtoa taarifa kutoka nchini Misri amesema baada ya kupata nafasi ya nyota huyo ameamua kutaka kuandika barua ya kuvunja mkataba wake kwa lengo la kuangalia changamoto sehemu nyingine, ambapo taarifa zinasema hivyo. Mtoa taarifa huyo kutoka nchini Misri amesema hali ilivyo, Mayele anatajwa kutua ndani ya kikosi cha Simba kipindi cha dirisha kubwa, kuongeza nguvu na kuimarisha katika safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa nyota huyo anatakiwa kuvunja mkataba wa klabu yake hiyo. Ni swala la Simba kuchangamkia fursa kuweza kunasa saini yake mapema, amesema mtoa taarifa huyo kutoka nchini Misri. Kulingana na changamoto ya safu ya ushambuliaji ya Simba hivi karibuni kipindi cha dirisha dogo, timu hiyo iliamua kuwasajili Pa Omar Jobe na Fred Michael Koblani ambao wamechukua nafasi ya John Bareke na Moses Phiri. Hali hiyo bado haijaweza kutulia kwenye safu hiyo ya ushambuliaji ya wekundu Msimbazi Simba, na Simba wanatazamiwa kuwa kwenye mpango wa kutaka kuanza mazungumzo na Mayele ili kurejea nchini kwa mara nyingine akiwa na jezi nyekundu na nyeupe. Mayele alisajiliwa na Pyramid akitokea Dar es Salaam Young African baada ya kumuuza, huku nafasi yake ikichukuliwa na Hafiz Konkoni ambaye naye sasa hakuweza kuwashawishi uongozi na kuondolewa, na sasa ameletwa Joseph Gude kumlisi mikoba ya huyo raia wa Kongo Fiston Kalala Mayele. Hizi ni habari kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Simba unataka kumrejesha Fiston Kalala Mayele Tanzania ili kuweza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni taarifa kutoka nchini Misri, ambapo mtoa taarifa ama mwandishi wa habari za michezo kutoka Misri ndiye azitoa taarifa hizi kwamba Simba wapo katika mazungumzo ya chini chini na Fiston Kalala Mayele ili kumrejesha Tanzania kuitumikia wana wa wekundu wa Msimbazi Simba ama kuvaa jezi nyekundu na nyeupe. Tusubiri kama dili hili litafanikiwa. Hii ni taarifa kutoka nchini Misri na ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nenda kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo.